Sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani, hayo uliyoyataabikia shambani. Tunaposema ni siku ya mavuno, maana kuna kitu umevuna. Na tunaposema mavuno sio tu shamba. Kazi yako ni shamba, biashara yako ni shamba, ulicho nacho umekifanya ni shamba, ulichokivuna, anasema ulichokitaabikia shambani kwenye mwaka huu mzima. Tuko mwezi wa 10 tunamaliza, yaani leo ndio Jumapili ya mwisho ya mwezi wa 10. Jumapili inayofuata ni ya mwezi wa 11. Hii miezi 10 iliyopita ulichokitaabikia kwenye biashara, ulichokitaabikia kwenye shamba lako, ile mifugo ulionayo ni shamba lako, kazi ya mikono yako ni shamba. Alafu anasema hivi, mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Maana unapiga mahesabu, mwaka nimevuna hiki ninakuletea, lakini kuna kitu kimetajwa hapa, malimbuko ya kazi zako za kupanda shamba. Tunajua sadaka ya malimbuko, kuna sadaka kama za aina saba Biblia zimetajwa kwa mujibu wa Agano la Kale, sio kwa Agano Jipya. Kwa Agano la Kale kuna sadaka kama saba zipo zimezungumzwa. Mojawapo ya sadaka ni sadaka ya malimbuko. Malimbuko ni sadaka ya, tunaitaka sadaka uzao wa kwanza. Ukisikia hii ni malimbuko yako kwa Bwana. Yaani kama mtu alipanda shamba, ule mvuno wa kwanza wa malimbuko. Kama mtu anafanya kazi ameajiriwa mahali, ule mshahara wa kwanza, yaani kitu cha kwanza ndio waga malimbuko kwa Bwana. Kuna wengine mliweka nadhiri kwa Mungu, Mungu nipa biashara, yaani yale mauzo yangu ya kwanza yote nakutolea. Na Mungu ambao mwaminifu akakupa na biashara, ukafanya na biashara, lakini ulipopata Mungu ukamsahau. Yaani Mungu ukinipa kazi nitajibana, ule mshahara wangu wa kwanza wote nitautoa kwako. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa nimekuonyesha huu mstari ili uone tunaposema siku ya mavuno haijatungwa na kanisa. Ipo Biblia, ipo kabisa. Mstari wa 16 kitabu cha Kutoka mlango wa 25. Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda shamba mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo ndiyo yatabikia shambani. Sasa tukaanza kuangalia nguvu tano zilizobebwa na sadaka ya mavuno. Nguvu tano ambazo ziko ndani ya sadaka ya mavuno. Cha kwanza, nguvu ya kwanza ilisema sadaka ya mavuno imebeba shukrani kwa Mungu. Kwa ndani ya sadaka ya mavuno kuna nguvu ya shukrani yako kwa Mungu. Shukrani ya nini? Yale mengi Mungu aliyokutendea, yale mengi aliyokufanyia. Anaposema umekusanya mwaka mzima, umekusanya mwezi wa kwanza, umekusanya mwezi wa pili, umekusanya mwezi wa tatu, mwezi wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, kipindi chote unakusanya, ni ulinzi wa Mungu ulikuwa juu yako. Bwana alikutunza na magonjwa, Bwana amekulinda na ajali, Bwana amekulinda, Bwana amesomesha watoto wako, Bwana ametunza ndoa yako, Bwana ametunza familia yako. Kwa sadaka ya mavuno ndani yake kuna nguvu ya kushukuru kwa Huyu Mungu ambaye ametufanyia mambo makubwa na ya ajabu. Tumepona kwenye maajali mengi mno kupita huko barabarani. Mengine watu walijua hakuna aliyetoka kwenye ile ajali, lakini wewe ulitoka kwa mzima na mwenye afya, hata kuchubuka au kuchubuka. Lakini wenzako wote walipoteza viungo vyao, wewe hata unywele wako haukutoka. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kumbuka kule hospitalini ulipokuwa unaenda mara kwa mara, kaika hospitalini, umeuguza huyo mtoto, umeuguza huyo mtoto, umeuguza huyo mtoto. Madaktari wakakutazama wakasema, mama, neema za Mungu zikusaidie, sisi kwa uwezo wetu tumeshindwa, tumefika mwisho. Lakini Mungu akamtunza huyo mtoto, ameinuka sasa hivi mzima, anatembea. Kwa hiyo sadaka yako ya mavuno ni shukrani yako. Kumbuka walipopita ni sehemu ngumu sana, hatuna haja ya kukumbusha nyuma, lakini kuna muda hebu kaa kumbuka ulipopita pagumu. Umekaa hapa saa hizi una pango yako umependeza. Kumbuka ulipotoka kule Mbeya ile siku ya kwanza, leo umeingia Dar es Salaam, yamkini ulikuja na lori iliyobeba viazi, uliomba lifti, hakuwa na mtu ambaye amekupokea kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Yamkini kuna ndugu ulimtegemea kwamba nitafika kwake, lakini mambo yakabadilika. Leo hii umekaa kanisani, una ndoa, una nyumba, una biashara, una kazi. Kumbuka kule ulikotoka. Kumbuka familia yako, namna ambavyo mlivyokuwa mwanzoni. Kipindi kile ambacho mlikuwa hamna tabia ya kula milo mitatu, kumbuka mlikuwa mlo milo mitatu, ilikuwa ni mlo mmoja tu per day. Kumbuka kule Mungu alikokutoa. Tunaposema sadaka yako mavuno imebeba shukrani kwa yale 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 ya nyuma, sio sahihi. Ni kwamba sema mtumishi, huu mwaka umekuwa mgumu sana kwangu, hakuna jambo ambalo naweza kumbuka nyuma, wapi umetoka. Sasa hivi ndoa yako ina maana, kumbuka ile misukosuko uliyopitia kwenye ndoa, na Mungu akasema hii ndoa haitavunjika, ingawa watu watakayevunjika. Kumbuka sasa hivi umetulia, una amani kwenye ndoa yako. Mtumishi, nini? Kwa kweli hapana, mambo magumu sana. Ni kweli Mungu amenipa ndoa, lakini sina mtoto. Una mtoto. Una mtoto, lakini si una ndoa. Haujui kwamba kuna wenzako sasa hivi wanaloga watafuta hata hiyo ndoa ambayo Mungu amekupa. Yaani mtoto tu ndio usimshukuru Mungu, lakini uko ndani ya ndoa na ndoa yako ina amani. Kuna wenzako wanahangaika sasa hivi kutafuta ndoa na hawapati. Hebu Mungu nakushukuru, hata ndoa na hii basi umenipa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema tunakuja kumtolea Mungu sadaka ya mavuno, imebeba shukrani. Mungu amenifanyia mengi. Mungu amenitoa mbali. Nikikumbuka nilipotoka kule Mwakaleli nilikuwa sina kitu, nimekuja na kilambo changu tu Dar es Salaam hapa, sina hata mtu wa kumtegemea. Nilikuwa nalala barabarani, nimelala nje. Jamani, nikikumbuka kipindi kile baba hakunisomesha, sikusoma mwenzenu, lakini sasa hivi umeajiri watu ambao wamesoma, kuna vitu umevianzisha, wasiosoma na kutegemea wewe ambaye haukusoma. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kumbuka kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati pale ule mlango wa 8, ukisoma kuanzia mstari wa 8 utaona. Anasema nilikupitisha kwenye moto, ulipita kwenye jangwa ambalo halina maji, mimi Mungu nikapiga ule mwamba ukapata maji ukanywa. Ulipita mahali ambapo kuna nge na nyoka, mimi Mungu nilikupitisha salama. Ulipita kwenye bahari ya Shamu, mimi Mungu nikamtumia Musa akagawanyisha ile bahari ya Shamu, na ninyi watu mkapita pamoja na manunguniko yenu mengi, pamoja na maneno yenu mengi, lakini umetunza watoto wako, wameenda shule na wamerudi, wamesoma Chuo na amepata kazi. Kumbuka watoto wako kipindi kile hata ulikuwa hauna hela ya kuwapa waende shuleni, lakini mimi Mungu niliwatunza, walienda shuleni na wakasoma. Kile kipindi ambacho walikosa hata ada ya watoto wako, mimi Mungu nikawainua watu ambao wakakupa ada ya watoto ulionao. Kumbuka kile kipindi ambacho umelala pale hospitalini, hakuna ndugu kukusaidia. Mimi Mungu nikawainua watu ambao hata kuwafahamu wakalipa bili yako pale hospitalini na ukapona. Kile kipindi ambacho wapendwa wenzio wamekukimbia, hakuna mtu ambaye anakuombea. Mimi Mungu nimeinua watu walikuwa wanaomba kwa ajili yako. Mungu anasema kumbuka kile kipindi. Usiangalie saa hii. Ni kweli mwanangu hauna chakula, ni kweli mwanangu biashara zimeanguka, nakubaliana na wewe huu mwaka hakuna faida uliyopata, ni kweli mwanangu umepata hasara, lakini kumbuka kile kipindi ambacho unapita kwenye majaribu mazito, kile kipindi ambacho unapita kwenye maumivu, mimi Mungu nilikutunza na nilikulinda. Kuna muda ili upite, unapopita lazima uwe na tabia ya kumtafakari Mungu aliyekuvusha kwenye yale, ili upate nguvu ya kupita unapopita. Unapita mahali pagumu, kumbuka hili unachopitia saa hizi ni kikubwa kuliko kile cha nyuma ulichokipitia. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Shukrani. Hiyo ilikuwa ni nguvu ya kwanza. Nguvu ya pili, sadaka ya mavuno imebeba akiba kwa Mungu, imebeba akiba yako kwa Mungu, imebeba akiba yako kwa Mungu, sadaka ya mavuno. Maanake unapokuja tu kutoa tarehe 3, Mungu nimeleta ng'ombe, Mungu nimeleta kuku, Mungu nimeleta nyumba, Mungu hii ninatoa, lakini hii ni akiba yangu kwako. Maanake ni nini? Kuna kipindi utakuwa mhitaji, kuna kipindi utahitaji tena kwa Mungu. Mungu ataangalia hazina yako. Mwanangu, ulinitolea sana, hebu ngoja nitoe kwenye akiba yako nikupe tena kwenye biashara. Unashangaa mtaji ulikufa, alafu Mungu anakuinulia watu wanakupa mtaji mwingine, safari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ukisoma kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Dorcas. Biblia inaambia kwamba Dorcas Mungu alimpa uwezo wa ushonaji, akawa anashona yule dada, alishona. Alikuwa hana fedha nyingi za kutoa, lakini akajidhamiria kwa Bwana, uwezo nilionao nitakuwa nashona nguo kanzu na kuwapa mitume. Hiyo ndio ikawa sadaka yake kwa Bwana, na alikuwa anajua kwamba anachokitoa ni akiba kwa Mungu. Dorcas alikuwa na hiyo tabia ya kutoa kwenye madhabahu ya Mungu. Biblia inaambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba Dorcas akaja akafa, na watu hawakumzika kwanza Dorcas. Kwa nini? Walikuwa wameona matendo mema na sadaka huyu dada alivyokuwa anatoa kwa watumishi wa Mungu. Watu wakamtafuta Mtume Petro, wakamwambia Petro, Dorcas amekufa. Petro akawauliza, mmemweka wapi? Maana alikuwa anajitoa kwetu kwa sadaka zake. Wakasema tumemweka juu ghorofani. Petro akapanda pale juu ghorofani, akakuta kuna wamama wanaomboleza, wamama wanalia. Petro akamwambia, naomba mnipishe, niacheni na huyu Dorcas. Ametutunza kwa sadaka, ameweka akiba zake kwa Bwana huyu. Haiwezekani Dorcas apotee kiwango hiki. Kama kufa atakufa, lakini lazima tujaribu kumuuliza Mungu juu ya akiba zake alizokuwa ameweka kwenye madhabahu, juu ya akiba zake ambazo amekuwa akitunza watumishi wa Mungu, amekuwa akitunza vikundi vya kwaya, amekuwa akitunza wajane, amekuwa akitunza yatima, amekuwa akitunza wasio na uwezo, amekuwa akitunza watoto wa Bwana. Nendeni nje, nipisheni, nimuulize Mungu juu ya akiba ya Dorcas ya kwamba kama akiba yake bado inaishi, kuna kitu Mungu afanye kwa huyu dada. Hebu nipisheni. Wale wama wakampisha Petro.
Petro akamtazama Dorcas akamwambia, Mungu, dada amejitoa mno kwenye madhabahu yako. Muda mwingine tulikuwa hatuna fedha za kununua kanzu, huyu dada alikuwa anatupa kanzu ya kuvaa. Sasa Mungu, ikikupendeza, tazama sadaka yake huyu binti, Mungu naomba awe mzima. Soma Biblia vizuri, yule binti alifufuka. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Lakini soma Biblia utakuta kwamba kilichosababisha afufuke, kuna sifa imewekwa, alikuwa anajitolea kwa watumishi wa Bwana. Nisikilize, inawezekana sadaka zako unaona kama unapoteza. Nisikilize, hiyo ni akiba kubwa sana kwa Bwana unaiweka. Inawezekana isiwe leo, inawezekana isiwe kesho, inawezekana isiwe kesho kutwa, lakini nikwambie, hiyo ni akiba unaiweka kwa Bwana. Iko siku ambayo utalala pale Muhimbili, hautaweza hata kuongea, lakini Bwana atatazama akiba yako. Bwana atatazama mahali ambapo umetoa madhabahuni pake, anasema mwanangu, uliende pale Muhimbili, hebu simama uinuke. Unakuta madaktari wanashangaa, umeinukaje inukaje, umetembeaje tembeaje, maana haiwezekani. Lakini kumbe ni sadaka zako ambazo umekuwa ukizitoa kwenye madhabahu, zimefika mbele za Bwana, zimefika kwenye kiti cha Bwana, na Mungu amekukumbuka, na Mungu amesema huyu ana akiba yake madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya mavuno imebeba akiba yako kwa Mungu. Napozungumza akiba, sio leo, sio kesho. Saizi una mali, una uwezo, biashara iko sawa, maisha yanaenda, hakuna ajuaye kesho, hamna anayejua kesho yako. Ni kweli sasa hivi unakula vizuri na watoto wako, nani ajuaye kesho? Nani ajuaye kesho? Sasa hivi unatembea vizuri tu, unajua kesho yako ikoje? Haya, weka akiba yako kwa Mungu. Kuna muda Mungu anatazama, huyu mtoto mwacheni, mama yake ameniwekea akiba. Ndio pale unaposikia watoto wanapotea, mwanao anaenda vizuri shuleni, anarudi vizuri shuleni. Magonjwa yakitokea, wanaumwa wengine, wewe una survive. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya tatu, mbegu. Sadaka ya mavuno imebeba mbegu ndani yake. Kama unavyosikia mavuno, ulichovuna. Hauwezi kuvuna bila kuwa na mbegu, lazima upande ndio uvune. Kwa sadaka ya mavuno imebeba mbegu. Kile kitabu cha Wakorintho wa pili ule mlango wa 9 mstari wa 6 na wa 7, tusome ule mstari. Wakorintho wa pili mlango wa 9 ule mstari wa 6 na wa 7. Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 na wa 7 anasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Alafu angalia, si kwa huzuni wala si kwa lazima, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Tunakuja kuangalia mstari kule mbele, nataka tuangalie mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Huwezi ukapanda mahindi ukategemea uvune mchele. Unachokipanda ndicho unachovuna. Sadaka yako ya mavuno ni mbegu. Utakachokuja ukipanda Jumapili ndicho utakachokuja ukivuna kwenye msimu unaofuata. Unategemea kuvuna nini? Inategemea na unachokipanda. Panda viazi utavuna viazi, panda miogo utavuna miogo. Kwa unachopanda ndicho utakachokuja kuvuna. Kwa sadaka yako ya mavuno ni mbegu. Unatamani kuvuna nini? Panga na Mungu. Mwambie Mungu, Hii ni mbegu kwenye biashara. Mungu, hii ni mbegu kazini. Mungu, hii ni mbegu kwenye afya yako. Mungu, hii ni mbegu kwenye familia. Mungu, hii ni mbegu kwa watoto wangu. Naomba nivune kwa watoto wangu. Naomba nivune kwenye biashara. Naomba nivune kule kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, andika, imebeba mkataba, imebeba agano. Sadaka yako ya mavuno. Ndani ya sadaka ya mavuno kuna nguvu ya mkataba, kuna nguvu ya agano langu na Mungu. Mungu, hii ni sadaka yangu ya agano langu mimi na wewe. Na kama kuna sehemu kubwa ambayo mimi binafsi nimemwona sana Mungu ni kwenye hili eneo la hizi sadaka za kiagano au sadaka za kimkataba. Nakumbuka mwaka jana mwanzoni au mwaka juzi mwishoni, nilikuwa na mfululizo wa semina, nikamaliza semina Jumapili kama leo, alafu natakiwa nisafiri niende Njombe, sehemu moja napaita Kipengere, karibu na Makete kule ndani. Sasa nikawa nimekosa muda mrefu sana wa kujiombea binafsi na kuomba kwa ajili ya huduma, nilikosa. Nilichokifanya nakumbuka, nikatafuta sadaka yangu nikaweka kwenye bahasha. Alafu kuna mtumishi mmoja nikampelekea, nikamwambia mtumishi, mimi nasafiri naenda kwenye huduma, hii ni sadaka yangu, naomba uniombee kadri ambavyo Mungu atakuongoza. Alafu ule usiku wake nikasafiri. Nakumbuka tumeanza semina, ilikuwa ni masuala ya maombi ya kifamilia, kuvunja madhabahu za asili za ukoo na familia. Tumeanza semina siku ya kwanza, siku ya pili, yule mwinjilisti pale akanifuata akaniuliza, akaniambia, mwanangu, mbona umekuja na vitu vizito sana? Unazungumza masuala ya madhabahu za kifamilia, unavunja, unaharibu. Huku ndo mkiwa kwa Dar es Salaam mnafundisha sana, huku ndo kwenyewe. Sasa mwanangu, umejipanga? Mwinjilisti ananiuliza, akaniambia pale kanisani popote kama unafundisha, kuna wazee akaanza kumtajia. Kuna mzee mmoja amekaa sehemu fulani, mzee fulani, mzee fulani, kama wanne watano ametajia. Wale ndo wazee sasa. Nikamwambia kwanza mimi nimekuja huku nyumbani, mimi ni Mkinga afu huku ni nyumbani. Ninamwamini Mungu ambaye nimekuja naye ya kwamba anaweza kututunza. Tukaendelea. Kumbe Bwana, tukawa tunaharibu vitu vya watu wenyewe wakawa wamekasirika. Nakumbuka Jumapili ile ya mwisho ya kumalizia kama hivi ibadani, nimeshuka sehemu kama hii hapa, alafu hiyo njia iwe hapa katikati, ni sawa na huu mlango, huku watu kanisa liko kubwa. Kuna mama mmoja alikuwa amekaa kwenye mlango kabisa, alitoka spidi yule mama alikuwa anakuja kunivamia, sijui ingekuwaje, sijui, lakini neema za Mungu, yule mama alifika tu kama hapo nyuma akaanguka, akaanza kupiga makelele ya mapepo, watu wakamchukua, akaendelea kuombana, sisi tukaendelea. Baadaye tumaliza ibada, mtumishi alinipigia sema, Bwana, nilikuwa ibadani ila muda fulani mpaka muda fulani ndani yangu nilisikia msukumo mkubwa sana kukuombea, na nikatoka kwenye ibada nikaenda pembeni chumbani nikaanza kukuombea, sijui kuna nini. Nikarudi kabisa nyuma, muda ule ambao yeye amepewa mzigo wa kuniombea ndio ule muda ule ule mimi kule tukio linatokea. Sisi tumeelewana watu wa Mungu. Maana yangu ni hii, wewe mpenda muombaji, ukiona kuna saa na mzigo wa kuombea mtu, nisikilize, hata kama upo kwenye gari, inamisha kichwa chini, mtamke mtu kwenye madhabahu. Yaani ukiwa uko Bwana tumepewa uwezo. Unakuta ise, huyu mama kuna nini huyu mama muombe. Mwenzako anapita mahali pagumu, analia na Mungu, Mungu amekuinua wewe umsaidie, wewe unanyamaza. Alafu mwisho wa siku kaumwa kafa, unasema jamani, nilipata msiba wa kumwombea, kumbe haumuombe. Alafu mwenzako madhara ameshampata tayari. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Kuna wengine tunatembea, kuna watu nyuma wanatuombea, ndio maana leo mnatuona hivi tulivyo. Sasa mojawapo ni sadaka zako unazotoa. Mungu ni sadaka yangu, naomba uinulie watu kwenye kuomba kipindi ambacho mimi nitashindwa kuomba. Mungu ninachoka, naenda kwenye huduma asubuhi, mchana kwenye huduma, usiku kwenye Mungu. Muda mwingine nikifika kitandani nasema Mungu tu nibariki na kunilinda nalala, lakini Mungu sadaka zangu unazotoa, naomba uinulie watu ambao asubuhi na mchana watakuwa ni mteja kwenye madhabahu. Sadaka ya mavuno kazi yake moja ni hiyo, kukurudia watu ambao watakuwa wanakuombea mahali ambapo hautaweza kuomba. Unapita kwenye misiba mizito, moyo wako umeinama, huwezi kuomba. Unakuta kuna wapendwa wanakuja, wanasimama na wewe, wanalia na wewe, wanaanguka na wewe, bila kujua kwamba zile sadaka ambazo umekuwa ukitoa kwenye madhabahu ndizo ambazo zimekuletea watu wa kukuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiwa kwenye matatizo mazito moyoni mwake, akiwa kwenye msiba mzito kwamba anaelekea Golgotha, akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, twende tukasali. Walipoenda kusali, Yesu akasogea mbele kidogo, alowaacha wakalala. Yesu anaongea na watazama, jamani, hamkuweza kukesha nami hata lisaa moja. Yesu akaenda kusulubiwa. Alipokuwa njiani anapita, Yesu amebeba ule msalaba. Matendo mema Yesu aliyofanyia wanadamu yalimuinua mtu mmoja anaitwa Simioni Mkirene, akamsaidia Yesu kubeba msalaba. Aliotembea nao 12 wote walimwacha peke yake, wote walipotea, lakini akaibuka mtu mmoja ambaye akamsaidia Yesu kubeba msalaba. Sadaka ya mavuno imebeba mkataba na Mungu ya kwamba kuna kipindi utabaki mwenyewe, Mungu atakusahau, atakuinulia watu ambao wataenda pamoja na wewe. Kile kipindi ambacho marafiki zako wote wamekukimbia baada ya kufilisika, oh, Mungu anakumbuka namna ambavyo ulikuwa unamtolea, namna ambavyo ulikuwa unasaidia watu, namna ambavyo ulikuwa unatoa sadaka pale kanisani, kanisa lilikuwa linakutegemea kwa mali zako na fedha. Mungu anasema ninamuinua mtu ambaye atakushika mkono, ninamuinua mtu ambaye atakuinua tena. Japokuwa umeanguka, kuna watu wamekuacha peke yako. Sadaka ya mavuno kazi yake moja ni mkataba kwa Mungu kuinulia watu kwenye kipindi ambacho hakuna mtu ambaye atakuwa anaambatana na wewe. Bwana Yesu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya tano iandike. Sadaka ya mavuno ndani yake imebeba kitu cha ukumbusho kwa Mungu. Sadaka huwe inamkumbusha Mungu. Sadaka yako ya mavuno huwa inamkumbusha Mungu. Inamkumbusha nini? Yale ambayo umekuwa ukiyaona. Bwana asifiwe sana. Hizo nguvu tano. Tukaanza kuangalia namna ambavyo unaweza kuitumia sadaka yako ili iwe inakuletea matokeo. Tuliangalia kitu namna ambavyo unaweza kuiangalia sadaka yako ili iwe inaweza kukuletea matokeo. Kuna namna kama tatu hivi au nne ambavyo nikatoa na umweki watu wa Mungu. Niliongea sana jana na juzi namna ambavyo unaweza kufanya ili sadaka yako iwe, kwa sababu issue sio sadaka, issue ni kilichoko nyuma ya sadaka. Nikamwambia jambo la kwanza, namna ya kwanza, toa sadaka yako kwa moyo. Toa kwa moyo. Kwenye Wakorintho wamesema hivi, Wakorintho wa pili 9 ule mstari wa 7 amesema hivi, tumuelewe sana Mungu. Amesema hivi, kila mtu Na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Halafu akatoa angalizo akasema hivi, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Angalizo kwa Mungu, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Ukijiona una huzuni Jumapili, usije na sadaka. Ukiona unachotoa ni kama unakuja vile kwa kusukumwa, kwa kulazimishwa, usije na sadaka yako. Sasa maneno magumu kidogo, watu wa Mungu, naomba tunisamehe. Nadhani ninapokujaga masomo ya sadaka nilitaga shida hivi hivi. Tunapenda kuambia watu wengi mtabarikiwa, toeni mtapata, jimalizeni sadaka zenu zote mtapata. Sikiliza, Mungu ana shida na fedha, niwaambie. Mungu sio maskini. Mungu aishi kwa sadaka zetu. Mungu hana haja na fedha yako, kwa sababu fedha yako ni ya kwake. Dunia na vyote vimjazavyo ulimwengu, fedha, dhahabu, wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Hata usipompa, anaweza akatumia njia yoyote akazichukua hizo fedha zako zote ulizonazo. Kuna muda usipomtolea Mungu, Mungu analazimisha uue ili fedha zako zipotee. Kuna muda Mungu anaweza karuhusu tu wezi, ingieni pale mkavunje, chukueni zinazolipia. Kwa hiyo anaposema si kwa huzuni wala si kwa lazima, sitaki, sio. Nataka mtu ambaye ana moyo wa kupenda kunitolea. Huyo ndio nataka. Sitaki mtu ambaye analazimishwa kanisani anitolee. Yaani mpaka tuanze kuambia maneno magumu na makali, mimi siwezi kuambia maneno magumu ili utoe sadaka. Mimi nachokwambia ni ukweli. Kitabu cha sehemu nyingine mdanganya ndio 500,000 tukuombee upone, huo ni wizi na ni uongo. Kiwango cha sadaka kimshawishi Mungu kufanya kwa mfano. Kama Mungu angekuwa na shida sana na fedha, yule mama aliyetoa senti 10 kwenye kikapu na yule Farisayo aliyetoa nyingi, Mungu alimwangalia nani? Alimwangalia nani? Kwa nini asimwangalie Farisayo kama Mungu alikuwa na shida naye? Moyo ulioenda na sadaka ndio Mungu anaja nao. Mapema niliwaambia Jumapili iliyopita kwamba sisi hapa wote tukisusa kutoa sadaka, Mungu afu maskini watainuka tu watu. Kama alisema mama anaweza kuniimbia, ndio wasiwake kumtolea Mungu sadaka. Narudia tena, tunachotaka sadaka ya mavuno ya mwaka huu itubadilishie ushirika wetu wa Bwana. Kwa hiyo tutakapotoa, hatutapeleka sadaka zetu peke yake, tunaenda na mioyo, si ndio watu wa Mungu? Narudia tena kusoma, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Ona angalizo hilo, moyoni mwake alivyokusudia, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Mstari ule pale tumeweka ule pale Wakorintho wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 hadi wa 7 ndio ambao nimeusoma hapa sasa hivi. Sasa ukisoma ile mstari wa 7 anasema maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo. Mungu anataka moyo anayetoa sadaka, sio sadaka. Tena kuwasomea tulichosoma Jumapili iliyopita, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4. Tumalize malizie. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 ule mstari wa 3 naanzia. Anasema hivi: ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Angalia, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili. Bwana akamtakabali Habili. Akamtakabali maanake Bwana akamkubali Habili. Nikasema akaweka na nikiunganisha na sadaka yake. Maanake Habili, nimeukubali moyo wako, namna ambavyo navyonipenda mwanangu, nimeikubali na sadaka yako. Sitaki sadaka, nina shida na moyo wako kwanza. Moyo wako ukinikataa, sina haja na sadaka. Ninapokea sadaka ya mtu ambaye moyo wake umenikubali. Sipokei sadaka ya mtu ambaye moyo wake uko mbali na mimi. Anasema mniabudu bure kwa mimi, ila mioyo yenu iko mbali na mimi. Kwenye ibada Mungu anahitaji moyo anayeabudu. Kwenye sadaka Mungu anahitaji moyo anayetoa sadaka. Na ndio maana akasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa nani? Mungu ana shida na mioyo ya watu, ana shida na vitu vyako ulivyo navyo. Unapoagiza sadaka unajua kwamba Mungu hana haja na sadaka, ana shida na mtoa sadaka. Na ndio maana tunakuagiza sadaka. Tutakapopima sadaka yako, tutaona kiwango cha upendo wako kwa Mungu unayemwabudu. Yaani kama nikikutazama sadaka zako unazotoa zinatukulia ya kwamba huyu baba anampenda sana Mungu. Na ndio maana tunatoa kwa sababu ukipenda lazima utatoa. Ndio. Ndio hivyo. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akighadhabika, uso wake ukakunjamaa. Kaini akakataliwa na sadaka yake ikakataliwa. Fungua kitabu cha Mwanzo mlango wa 22. Tulipita pita kote jamani, tunarudia tu ili tuone namna ambavyo Mungu atatusaidia. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 22 kuanzia ule mstari wa kwanza. Anasema hivi, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu. Kwa neno neno. Kwa nyinyi ambao tabia ya kuchafua Biblia zenu kama mimi, pigia mstari hilo neno afu nikuonyeshe kitu. Mungu alimjaribu Ibrahimu.